رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الرروح والملائكة صفا. لا يتكلمون إلا من ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وكشف كربنا وأحزاننا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وارحمنا بالقرآن وشفعنا بالقرآن وعلمنا بالقرآن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكله حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia tena kurudi katika darsa yetu ya kila Jumatatu baada al-maghrib, kama tunavyoendelea na darsa ya sira tukieleza Muhammadur Rasulullah, tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa tumefika katika Ghazwatu Badr al-Ula, Ghazwatu Badr al-Ula, tukaeleza vita vya Badri vya kwanza ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alibahatika Kwenda Badri mara ya kwanza katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita kama tulivyoeleza nyuma, na vita vya Badri vya pili ambapo kwamba ndo Ghazwatul Kubra, vita vikubwa, vita ambapo kwamba viloteremka certificate ya maswahaba kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kusamehewa madhambi yao yote kwa sababu ya kuhudhuria katika vita kama hizi. Ikiwa vita hizi zilipiganwa katika mwezi wa Ramadhan, mwezi mtukufu. Na tukaeleza vita vya kwanza alikwenda Mtume mfungo sita, alikwenda kwa sababu ya Karz bin Jabir al-Fihri, vita kwamba bendera yake alipewa Saidina Ali karramallahu wajhahu, ambapo kwamba tutamweleza Saidina Ali ni mtu gani katika Uislamu kabla hatujenda mbele kuingia katika Ghazwatul Ushaira na kuingia katika Ghazwatu Saria ya Abdullah bin Jahshi, na kabla ya kuingia katika Ghazwatu Badr al-Kubra. Kwanza tutamweleza Zaid bin Haritha. Siku ya leo tumweleze Zaid bin Haritha ni nani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa sababu Zaid bin Haritha ndiye ambaye kwamba aloatiwa Madina na Mtume baada ya kuondoka Madina na maswahaba kwenda katika vita, alomwatia Madina kumwakilisha mambo yake ni Zaid bin Haritha. Na kwa nini Mtume amwatie Zaid bin Haritha? Hakuatiwa ila ni kwa kuwa Zaid bin Haritha alikuwa ana mambo makubwa, ndio kaona Qur'ani yenyewe imemtaja Zaidi, na Mtume alikimpenda sana Zaidi mpaka maswahaba walikuwa wakimwona Zaidi wakimwita hibbu Rasulillah, hibbu Rasulillah, yani kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na alikuwa akionekanwa Usama mtoto wake, alikuwa akionekanwa Usama mtoto wake akiitwa Usama bin Zaid, Usama bin Zaid, Usama bin Zaidi. Masahaba walikuwa wakimuona wakimwita hibbu hibbi Rasulillah, hibbu hibbi Rasulillah, kipenzi cha mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaid bin Haritha huyu kabila lake ni kabila la Al-Kalbi, na ni sahaba ambapo kwamba alikuwa ni qaid, ni kiongozi hodari, na alikuwa ni mwanajeshi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na alikuwa ni mwatahuri wa Mtume Muhammad. Mtume alipewa Zaid kama hadia na mke wake Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija alimwambia Mtume, mtukue Zaid, nimekupatia huyu ni zawadi yako. Mtume na yeye alipopewa Zaidi zawadi yake, na yeye akamwatahuri, akamwambia Zaidi, kuanzia leo wewe ni hur, yani uko huru, si mtumwa tena. Sababu Zaidi alinunuliwa, aliingia chini ya utumwa, lakini Mtume alipopewa akamwata huri, akamtoa katika nini? Utumwa. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimfanya Zaidi kama mtoto wake kabla kutumilizwa, kabla Mtume kupewa utume. Watu walikimjua Zaid bin Haritha, lakini Mtume kutoka aliposema huyu Zaid kuanzia leo atakuwa ni Zaid bin Muhammad, basi ikawa Maka nzima inamwita Zaid bin Muhammad, watu wakijua Zaidi ni wa Mtume tu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa huwa awwalul mawali islaman, na yeye ndo alikuwa ndo katika watwahuri wa kwanza katika Uislamu, yani katika wale watumwa waliowahi kuwa twahuri mwanzo katika Uislamu ni Zaid bin Haritha. Wa min as-sabiqina al-awwalina lilislam, pia alikuwa ni katika walotangulia mwanzo mwanzo kusilimu. Maana hata ukisoma katika tarehe Utasikia wa minal mawali Zaidun, katika walosilimu wale watu wa kwanza walosilimu wa kwanza ni Zaid bin Haritha. Wa minal abidi Bilal, katika watumwa wa kwanza kusilimu ni Bilal, na katika wale watumwa wale watu wa kwanza kusilimu ni Zaid bin Haritha. Wa huwa alwahid min baini ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam alladhi dhakara ismuhu fil Quran, na yeye ndio sahaba peke yake aliobahatika kutajwa jina lake ndani ya nini? Ndani ya Qur'ani. Masahaba wako wengi na aya nyingi zimeteremka kwa ajili ya masahaba tofauti tofauti, lakini hazikuwatajwa majina yao, ila Zaidi amebahatika kutajwa jina lake katika nini? Qur'ani. Na isitoshe Zaid shahida al-adid min ghazawati nabii, ameshuhudia vita vingi katika vita aliyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na yeye mwenyewe kufa kwake alikufa ndani ya vita ambapo kwamba aliotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekufa katika vita vya Ghazwatu Mu'tata, vita vya Mu'tata, akiwa yeye ndio kiongozi wa kwanza alioteguliwa na Mtume. Mtume alitukua bendera akamwambia Zaid bin Haritha, wewe ndio utakayeongoza jeshi, ukiuliwa basi utampatia Abdullah bin Rawaha. Akiuliwa Abdullah bin Rawaha, basi bendera utampatia Jaafar bin Abi Talib. Akiuliwa Jaafar, basi mtaangalia yule anastahiki mwingine mtampatia. Na mambo yakenda vile vile alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikwenda za Mu'tata, Mu'tata ni sehemu za Jordan huko. Walipokwenda wakapigana na Mtume yuko Madina, ikawa Mtume yuwaeleza maswahaba vita ndani ya msikiti zinavyoendelea. Ndio hii kisikia ni live live, watu huku watu wa darasa na kule nchi nyingine waiona darasa live, alioanza ni Mtume hiyo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu wapigana wako Mu'tata kule Jordan, Mtume yuko Madina msikitini aeleza maswahaba, ambia vita zishaanza. Haya sasa vita, bendera ameshika Zaid bin Haritha. Haya Zaid bin Haritha ameuliwa, sasa ameshika Mtume sema ustushhida Zaidun, Zaid amekufa shahidi. Sasa vita, bendera ameshika Abdullah bin Rawaha. Abdullah bin Rawaha ustushhida, amekufa shahidi. Sasa vita ameshika nani? Jaafar bin Abi Talib. Jaafar na yeye akakatwa mkono wa kulia, akakatwa mkono wa kushoto, akakatwa miguu. Akikatwa mkono wa kulia, bendera ushika mkono wa kushoto. Akikatwa mkono wa kushoto, bendera akashika kwa miguu. Miguu akakatwa, akashika kwa zile vigutu zile. Vigutu ni zile zipande zilizobakia kwenye mwili, akashika bendera mpaka Saidna Khalid bin Walid ndo akaitukua ile bendera. Aliposhika Khalid bin Walid ndio ushindi ukapatikanwa. Ushindi ukafanya nini? Ukapatikana. Kwa hiyo ni maswahaba waliojitolea kumtumikia Mwenyezi Mungu mpaka mwisho wa umri wao. Ndio Mtume katika vita kama hizi Mu'tata alilia sana kwa kupata misiba mzito sana wa kuondokewa na Jaafar na kuondokewa na Zaid, ambapo kwamba mwenyewe akimnasibisha kama mtoto wake, manake alimpenda sana Zaid Mtume, na Jaafar ilikuwa ni ndugu yake, binamu yake. Mtume kuonekana kulia alionekana siku hii ya vita vya Mu'tata walipouliwa watu wazito kama hawa. Kisha isitoshe Zaid bin Haritha yeye katika vita vingi Mtume alikimtegua yeye ni kiongozi katika vita vingi sana, mara nyingi yeye alikiteguliwa ni kiongozi, na kama si kiongozi basi pale atakapobakia atakuwa ni badali ya Mtume. Akiwa hakwenda vitani amewatoa Madina, basi pale Madina amewatwa kwa sababu ya kushika kazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio tuangalie kukulia kwake Zaidi, alikulia vipi na ilikuwaje Zaidi mpaka Mtume akasema huyu ni Zaid bin Muhammad.
Ilikuwaje Mtume aseme huyu ni Zaid bin Muhammad? Kwa nini kumnasibisha Zaid ni wake? Kuna jambo gani Zaid amelifanya kubwa? Ndio hapa wanazuoni wa tarehe wasema wulida Zaid bin Haritha bin Sharahabil, alizaliwa Zaid bin Haritha bin Sharahabil bin Ka'bi kabla hijra, kabla Mtume kugura bi 47 sana, kwa miaka 40 na ngapi? Na saba alizaliwa kabla Mtume kugura Madina kwa miaka 47. Wakila, na katika kauli nyingine semekana kabla hijra kwa miaka 43. Na alizaliwa katika diar ya watu wake Bani Kalbi. Bani Kalbi ni moja katika butun la Qudhaa, katika matumbo ya kabila la Qudhaa, na mamake akiitwa Suda binti Thalaba bin Abdi Amir bin Aflat min Bani Ma'nin min Tayyi. Zaid kwa bahati mbaya kuliingia vita upande wa mamake, katika kabila la mamake, na yeye alikuwa yuko katika family ya mamake kule, kukaingia vita vikali. Zile vita zikasababishwa Zaidi kutekwa, akatekwa na wale waliopigana na upande wa mamake, na yeye ni mtoto mdogo maskini, akafanywa kama kujepwa na yeye kutukuliwa katika watekwa, akatukuliwa na kabila likiitwa Bani Qaim bin Jisri, kabla ya Uislamu hapo, hata Uislamu haujaja. Hawa waliwashambulia Bani Ma'nin, kabila la mamake, wakawapiga sana kabila hilo, kisha wakawateka, wakawatukua wale watoto wengi, fabauhu fi suki Ukadh, wakenda wakawauza katika soko la nini? La Ukadh. Soko la Ukadh ni soko kubwa lilokuweko ndani ya Makka, likijulikanwa ni soko maarufu sana. Akamnunua ni bwana mmoja akiitwa Hakim bin Hizam. Hakim bin Hizam akamnunua. Baada ya kumnunua, akenda akamuuza kwa Sayyidatina Khadija radhiyallahu anha. Sayyidatina Khadija akamnunua Zaid bin Haritha kwa dirhamu 400, bi 400 dirhamin, akamnunua kwa dirhamu 400. Sayyidatina Khadija alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ile furaha yake alitoa kila kitu chake akampa Mtume, akamwambia Muhammad, mali yangu ni yako, watumwa wangu ni wako, kila kitu changu, na huyu Zaidi mimi ndo katika watumwa ninayempenda sana, pia nimekupatia wewe Muhammad. Akamtukua Zaidi akampatia nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wahabatuhu lahu, akamtukua Zaidi akampatia hidaya tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akampenda Zaidi mara mbili. Akampenda kwanza, amepewa na mke wake kipenzi chake, mke ambaye kwamba alompenda Mtume kilillah kwa moyo wake wote. Kisha akampenda tena mara pili baada ya kuwawata watu wake, akakataa kuwafuata watu wake, babake na ami yake wamekuja kumtwaa, wamekuja kumkomboa, akawawata akasema, mimi siwezi kwenda kwao, mimi nitabakia na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Zaid amependwa mara mbili na Mtume. Kwanza ni zawadi amepewa na mke wake, kisha akaweza kuwakataa watu wake akamtegua Mtume. Ndio tukaambiwa nabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume ni bora kwa waumini kuliko nafsi zao. Na Zaidi ni aya ameijua, ameielewa, ameona Mtume ni bora kuliko babake, kuliko mamake, kuliko nafsi yake. Akaona yeye kuketi na Mtume ni bora kuliko kuketi na wazazi wake. Kwa hivyo hili la pili likamtia mahaba zaidi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya Sayyidatuna Khadija kumpatia Mtume Zaid, Kukapita zama au muda, watu wakaja kuhiji. Ilikuwa hija iko kutoka kitambo, hata wale Makureshi ambao kwamba si Waislamu, lakini walikuwa wana msimu wa kihiji na wakenda wakitufu Alkaaba. Ilikuwa huu msimu wa hija ukiendelea kutoka Uislamu haujaja. Kwa hiyo kabila kama hili la Zaid ama familia yake, kwa bahati mzuri wakapata fununu. Walikuwa wakimzenga Zaidi, hajui ameuzwa wapi, hawamjui Zaidi yuko mahali gani. Lakini wakati wa msimu wa haji kuna watu walikuja katika kabila la Zaidi. Walipokuja kuna Bani Kalbi walikuja kuhiji. Walipokuja wakamuona Zaidi na wakauliza yuko wapi? Wakaambiwa huyu yuko kwa Muhammad, yuko kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakasema basi ngoja tukawaeleze watu wake, manake watu wake wamzengea Zaid kwa muda mrefu hawajamuona na hawajui ameuzwa wapi, kumbe Zaidi yuko Maka. Basi waka tukawajulishe watu wake. Walipomaliza msimu wao wa hija, wakarudi kwa watu wao, wakenda wakamweleza babake Zaid ambaye kwamba akiitwa Haritha bin Sharahabil. Huyu Haritha bin Sharahabil alipojua tu, alipopata habari, alitoka yeye pamoja na ammi yake Zaid akiitwa Kabi, wakaanza kuja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja wakamwambia Muhammad, sisi tumekuja kumkomboa mtoto wetu, ikiwa mtatuzia kwa gharama yoyote tuko tayari kumnunua, lakini tumpate mtoto wetu. Ilikuwa tukimzengea kwa muda, kumbe ameuzwa huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasikiza wazazi wake kilio chao, kisha akawaambia msiwe na wasiwasi, karibuni nyumbani. Mtume akawakaribisha kwa furaha na tabia mzuri, akaketi akawakirimu, akawapikia chakula. Baada hapo Mtume akamwita Zaid. Alipomwita Zaid, Mtume sallam akamwambia Zaid, akamwambia Zaid, huyu nani? Akamwambia huyu babangu. Na huyu? Akamwambia huyu ni ammi yangu. Akamwambia haya, ana man kad alimta, mimi ni yule yule unayenijua tu Zaid. Mimi sitaki kukutambulisha nani, wewe wanijua na mimi nimeketi na wewe muda mrefu. Waraaita suhbati laka, na uliona urafiki wangu mimi na wewe tulivyoketi. Fakhtarni au ikhtaruhuma, sasa ni khiari yako, nitegue mimi uishi na mimi au wategue wazazi wako ndio kuishi na wao. Sikuuzi mimi. Wazazi wako ukiwategua wafuate tunenda, na ikiwa umenitegua kuketi na mimi basi utaketi na mimi. Zaid amepewa mtihani mkubwa hapo pale pale. Zaid akaanza kuangalia, kupeleleza, akaanza akasema, ma ana billadhi akhtaru alayka ahadan anta minni bimakani al-abi wal um. Akaambia mimi sioni mahali pengine pa kutegua mtu, kwa sababu wewe mtumi kwangu ndiyo babangu ndiyo mamangu. Sallu ala nabi. Amwambia mtumi na amwambia wazazi wake, amwambia mimi sina nafasi ya kumtegua mtu mwingine sasa, kwa sababu wewe ulivyoishi na mimi umeishi kama baba na umeishi kama nani, kama nilikuwa sina dharura tena mimi ya kumzengea baba wala kumzengea nani, kumzengea mama. Ndio ile Ahmad Shauki akasema, wa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya ruhama. Asema wewe mtume ukiitoa ile rehma yako kwa viumbe au kwa waja wa Mwenyezi Mungu, basi tukuona wewe ndio baba ndio mama, kwa sababu twajua hadhani baba na mama fil alamina ruhama, ama fi dunya ruhama. Twajua hapa duniani hakuna watu wenye huruma kushinda baba na nani na mama. Wewe mamako atoka mkosea vipi, siku ukienda ukipatikana matatizo, ukirudi pale kwa mamako atakupokea.
Mzazi wako hata ukampiga vita vipi, siku ukiwa na matatizo ukirudi kwa mzazi wako atafanya nini? Atakupokea. Kwa sababu duniani tumeona hakuna watu wenye huruma kushinda wazazi, lakini hiyo huruma yao katika 100 ni 1%, lakini ya mtume ni 100%. Maana mtume ndio baba, mtume ndio mama. Wewe ikiwa umemkosa mamako duniani, lakini madamu una mtume katika moyo wako, huwezi kujiona kama wewe ni yatima. Uwe umemkosa mama, uwe umemkosa baba, lakini umemtia mtume ndani ya moyo wako, huwezi kujiona wewe kama ni yatima kabisa, wala huwezi kujiona wewe kama ni dhaifu, kwa sababu una mtu ambaye kwamba umemweka ndani ya moyo ni mtu mkubwa zaidi kushinda wazazi. Hao wazazi wako wenyewe, kama alikuwa si mtume, hungeweza kufanya nini? Hungeweza kuwajua wewe wala kuwafanyia haki zao. Ndio tukaambiwa mzazi wako akikuita ikiwa waswali sunna, lazima uvunde sunna ukamsikiza nani? Mzazi wako. Lakini ukiswali faradhi huwezi. Wewe ukiswali faradhi babako na mamako akuita, waweza kuvunda? Huwezi, mpaka umalize faradhi ndio ukamsikize babako na mamako. Lakini mtume ukiswali faradhi akikuita lazima uvunde faradhi. Angalia cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ikiwa waswali swala faradhi na lau akakuita, basi lazima ufunde swala faradhi ukamsikize Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Yani Mwenyezi Mungu amemtukua mtume, amemweka mpaka daraja hii ya wewe kuvunda faradhi kumsikiza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ni kuonesha kwa mtume daraja yake ni kubwa sana. Ndio kuna watu walitupa wake zao wakamfuata mtume, walitupa wazazi wao kina Sidna Abubakar wanaowapenda. Sidna Abubakar alikuwa hakuna mtu katika dunia anayempenda kushinda babake, lakini alikubali kumpiga mpaka babake kibao kwa sababu ya kumwingilia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akawa yuko tayari kwenye vita kumuua babake Sidna Abubakar. Babake Abu Quhafa aliposilimu alimwambia Abubakar, wewe katika vita vya Badri nilikuona mimi nikanaweza kukuua, lakini nikakusamehe, nikafikiria wewe ni mtoto wangu, kikuua kisha mimi ndio nitapata matatizo. Sayyidina Abubakar akamwambia, basi bado una bahati, mimi sikukuona, ningelikuona ingekuwa kitambo na wewe umetangulia. Akamwambia bahati, mimi sikukuona. Sababu gani? Watu wamempenda mtume kushinda wazazi wao, wamempenda mtume kushinda wake zao, wamempenda mtume kushinda watoto wao, wamempenda mtume kushinda nafsi zao. Mtu yuko tayari afee. Ule mmoja ulizwa, waonaje Muhammad tukamweka pale mahali ulipokuweko wewe, kina Khabbab waulizwa, waonaje Muhammad tukamweka pale ulipokuweko wewe? Yani ni adhabu unaotomwa tomwa wewe, awe ni Muhammad uko hapa kisha wewe tukusamehe. Akasema wata adhabu hii, mimi sitaki Muhammad atomwe hata na miba. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Asema mimi sitaki mtume hata miba umdunge, hata kwa kuadhibiwe, hata miba sitaki. Masahaba walikimkinga mtume wakifanya wao ndio ngao, yani wao ndio ngao. Wajua ngao eh? Ile kuzuilia zembe na kuzuilia mishale. Mtu akijiweka yeye mbele akipigwa matomo 70 80, lakini mtume asalimike.
Allahumma salli.
Sallu ala nabi. Watu wakifanya wao ndio ngao za mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu sampuli hii lazima watafaulu. Hakuna kitu kiliwafaulisha masahaba ila ni mahaba. Mahaba yao yalikuwa ni makubwa kwa mtume, na mtu akiwa na mahaba makubwa na mtume basi hufaulu. Bali mmoja katika mahaba ya mtume hufanya hata kiwiliwili chako kisioze, hufanya hata nini kiwiliwili chako pia kisioze katika nini, katika ardhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe moyo wako umemweka mtume. Yule mmoja akasema, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu ummati Muhammad Madamu wewe uko ndani ya nyoyo zao. Kila yule aliyemweka Mtume ndani ya nyoyo yake hatopata tabu duniani wala hatoadhibika, na akiadhibika ile adhabu yake itakuwa ni raha, kwa sababu ndani ya moyo wake kuna nani? Kuna Mtume. Wa makana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, na Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu madamu watu wanaleta istighfari kila wakati. Zitu ziwili ndo zimetusalimisha sisi, kumpenda Mtume na kuleta istighfari kila kila wakati. Kwa hivyo Zaid bin Haritha mpaka kutajwa ndani ya Qur'ani, mpaka kufaulu, mpaka kufika hapa alipofika ni kwa sababu ya kumpenda Mtume. Inshallah bado tutaendelea kumweleza Zaid bin Haritha. Zaid akakubali, akamwambia Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min walidayya, wewe wapendekeza zaidi kwangu mimi kushinda nani? Kushinda wazazi wangu. Kwa hivyo Mtume akateguliwa yeye. Wazazi wakasema, madamu Zaidi amemtegua Muhammad, ni kuonesha kwa kuwa mtoto wetu yuko mahala pazuri. Lao angelikuwa yuko kwenye shida, yuko kwenye tabu, yuko kwenye dhiki, hangeweza kumtegua Muhammad atuape sisi wazazi wake tulotoka mbali, tulokuja na pesa zetu, tuko tayari kumnunua kwa pesa zozote. Leo atuape sisi amtegue Muhammad, ni kuonesha kwa kuwa Muhammad ameketi na Zaidi vizuri. Sallu ala nabi. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Mtume. Mwenyezi Mungu atupe mahaba Mtume. Mwenyezi Mungu atuhuishe na Mtume. Mwenyezi Mungu atufishe na Mtume. Mwenyezi Mungu atufufue na Mtume. Mwenyezi Mungu atutie peponi pamoja na Mtume, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashraf khalqillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Kwa hakika tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika tumesikia maneno yenye kuburudisha moyo ambapo kwamba yakizungumzwa na Alfadilati Shekhi Said Abdul Fattah Al Amoody, Mungu ambarikie inshallah taala. Ndugu zangu Waislam, tuko katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao kwamba umenasibishwa na mambo mengi ndani yake. Miongoni mwa mambo yanayonasibishwa na mwezi kama huu ni kugura kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaida ya kufaulu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama wewe wataka kuwa mkweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwe mfuasi wa kweli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni lazima, si khiari, ni lazima. Manake mambo yalipofikia na tulipofikia sasa, tulipo sasa, hii kaida tumeiondoa katika akili zetu, na baada ya kuondoka kaida kama hii na fikra zetu zilivyodhoofika, ndio tukampoteza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mioyo yetu. Ukiwa utaiangalia safari ya kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, utakuwa ushafeli. Ikiwa wewe watakuwa mwalimu, ikiwa wewe watakuwa kiongozi katika nyumba yako, ikiwa wewe wataka kuwa imamu, ikiwa wewe watakuwa daia, ikiwa utamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, utakuwa ushafeli. Kaida ya kufaulu katika dawa yako, kaida ya kufaulu katika nyumba yako, kaida ya kufaulu ukiwa wewe ni imamu, kaida ya kufaulu wewe mbele ya mke wako, kaida ya kufaulu mbele ya watoto wako ni kumtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Taif.
Ikiwa twataka kufaulu, ni lazima tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Taif. Usimwangalie Mtume alipoingia Madina. Kabla hajakwenda Madinatul Munawwara, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza aliingia Taif. Ni lazima ukitaka kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukitaka kujua dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwangalie Mtume alipoingia Taif. Alifanywa nini? Alipigwa mawe, akafanywa nini? Akatukanwa, akafanywa nini? Akafukuzwa, akafanywa nini? Akaitwa majina ya ajabu. Ndo dawa yako ishafaulu, ndo dawa yako itakuwa ishafaulu. Ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia Madina, ni dawa yake ilikuwa ishamalizika. Wale watu wa Madina walimjua Mtume sallallahu alaihi wasallama, walimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallama, ile ndo dawa ishafika. Lakini maasaf, cha ajabu, cha ajabu, sisi tunataka kumwangalia Mtume alivyoingia Madina, lakini hatutaki kumsoma Mtume alipoingia Taif. Ndio kana mambo yetu yaharibika. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii amana asema nini? Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamala al-insan innahu kana dhaluman jahula. Sisi tumejidhulumu nafsi zetu, sisi tumekuwa akili zetu hazifanyi kazi, kwa sababu tunataka vitu ambavyo kwamba hakuvipata Mtume sallallahu alaihi wasallama. Dawa ya kuwa wewe hautatukanwa iko wapi? Dawa ya wewe hutopelekwa mbio na mke wako iko wapi? Dawa wewe usimame uzungumze tu, usikiwe wewe peke yako unaoyasema, watu wote wayafuate. Ina maana wewe uko nyuma na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu hakushindwa kumweka katika ufalme anaotaka yeye. Malikul Mulk nani? Ni Allah. Kipenzi cha Mwenyezi Mungu ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipenzi cha Mwenyezi Mungu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hikma gani watuonesha sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haya matatizo yote tunaopata katika ulimwengu ni tumekosa kitu kinaitwa subra. Hatuwezi kusubiri na balaa, hatuwezi kusubiri na mitihani, hatuwezi kusubiri na mashaka. Sisi tuko na ajala, twataka. Wewe mwaka mpya umeingia Muharram, umeukaribisha vipi mwaka mpya? Je, maneno yako yamebadilika? Je, masikio yako yamebadilika? Je, macho yako yamebadilika? Je, moyo wako umebadilika? Hamil ni moyo wako, mfalme wa kiliwili al-idham. Hichi kiwiliwili chako chote kuna mfalme wake, na mfalme wa viwiliwili vyetu ni moyo. Mfalme wa kiwiliwili chetu ni moyo, na mpeleka viungo vyetu ni roho. Roho ni kama taa vile, ona taa ndio mfano wa roho katika kiwiliwili chako. Roho ikiondoka, taa ishazima shekhe, hakuna hata kidole kitafanya kazi. Imam Ghazali asema taa ya kiwiliwili chako kimefanyishwa ni roho. Roho ndo kiwiliwili katika jasadi yako. Ina maana taa ikizima kuna kitu chaonekana kweli? Ndio kaona roho ikishaondoka kiwiliwili hakifanyi tena kazi, mikono hayana kazi atakofanya, macho hayana kazi atakofanya, hakuna kitu kitafanya kazi. Lakini moyo ndio wenye kubeba message. Message ni moyo wako. Je, moyo wako mwaka ushakuingilia, mwaka mwingine, je, moyo wako umebadilika ama uko vile vile? Ama mambo yako ni yale yale?
Miaka nenda wewe, hesabu miaka tu, badili ukaona binadamu. Angalia dhaifu binadamu, wewe kila miaka akienda wafaa ujue miaka yako ya katika, lakini wewe binadamu ona wapanda. Angalia hajaiban, wewe ukifika miaka 20 ona wewe wa mkubwa, lakini usahau miaka yako yapungua. Kila ukienda ya katika, 35 yapungua, 40 yapungua. Lakini sisi binadamu tuona twenda, kila tukipanda tuona twapandisha sisi. Ulikuwa na kadhaa, sasa atakawe na kadhaa. Hujafanya hili, watakaofanya lile, hili hujamaliza, watakaoanze lingine. Yani ona waenda wewe wapanda, lakini aksuha, kila miaka yakienda miaka ya katika. Umejiandaa vipi? Huu mwaka umeanzia wapi? Kama Mayahudi weza kufurahi siku ya kuokolewa Nabii Musa, wakasherekea wakafurahi. Wewe usherekee kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe umsherekee Mtume akiwa na wewe. Angalia raha, ustadha atuambia mtu amwacha mzazi wake kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliyopendwa na kila kitu. Mtu wampenda Mtume, miti yampenda Mtume, mawe yampenda Mtume, michanga yampenda Mtume, kila kitu champenda Mtume, wanyama wampenda Mtume, nyumba yampenda Mtume, kigogo chalia champenda Mtume. Tumswalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitu vyote vahangaika, vilio na ruhu na vingine havina ruhu, vilio na akili vingine havina akili, kwa sababu ya mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raha, angalia jiwe lasikia raha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema ili jiwe lilikuwa likinisalimia. Tumswalieni Mtume Muhammad. Jiwe lajifakhiri kwa kutolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafurahi. Yule bwana alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bana, takaonyeshe miujiza bana, nikuamini wewe ni mtume wa kweli. Mtume akamwambia, kauite ule mti uje. Saleni Mtume Muhammad. Ndio ule mti kauite bana, mbie Muhammad wauite ule mti, nenda kauite ule mtume, sitaka miujiza, kaufuate ule mtume. Hakuamini. Angalia mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mti waambiwa Bwana Muhammad wakuita, waitwa na Muhammad kule, mti watembea mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume awaambia mti regea. Angalia mahaba, angalia taaluki ya Mtume na vitu ambavyo kwamba havina akili. Wewe mwenye akili uniletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa kuingilia ukikutoka wewe haufikiri lolote, mahaba yako hayapandi kwa Mtume. Wewe wapanda miaka tu. Wewe una miaka mingapi? 30. Na miaka mingapi? 40. Wewe wapanda miaka, lakini hupandi mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tupande mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima Mtume tumweke katika mioyo yetu, tutembee na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasalimu taslima, amani haipatikani, majumba yetu yaharibika kwa sababu hayuko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wake zetu hawatuelewi, hayuko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazi zaharibika, Mtume hayuko sallallahu alaihi wasallam. Maisha yetu yadhofika, majirani twahangaika nao, ndugu twakatana, familia hazijuliani, hatuna wakati, hatuna taimu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema, tafarraghu liibadati, kimbilia ibada yangu shekhe. Ibada ndo mambo yote, mkimbilie Mungu, mkimbilie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema, Mwenyezi Mungu asema, usipokimbia tafarraghu liibadati, usipokimbia na ibada ya Mwenyezi Mungu yatakutokea haya, utakuwa, Mtume akwambia, utakimbia katika ulimwengu, utakuwa na pesa, lakini Mwenyezi Mungu atakutia ufukara katika moyo wako, kwa sababu hayuko Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio sasa Mtu ana pesa kutoa hatoi, shekhe, imekuwa aksuha, yule hana ndio yatoa, yule aliyokuwa nacho na hakimtoshi yeye. Mtu ana milioni 50 katika benki yake akwambia mimi sina kitu bwana, maisha magumu, maisha yabadilika. Ndio hii hadithi ya Mtume anasema tafarragh liibadat, mkikosa hayo ndio Mwenyezi Mungu atautia ufukara katika mioyo yenu. Ndio mioyo yetu amekuwa fukara, kutoa hata shilingi 10 hatuwezi toa tena, hatuwezi fanya wema wowote kwa sababu tumemkosa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tubadilikeni ndugu zangu Waislamu sote, yule aliyokosa ashakosa, tushayafanya ya kuyafanya, na kurejea kwetu ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kuyapandisha mahaba yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Mwenyezi Mungu mwaka ulioingia atubadilishe mioyo yetu, atupandishe mahaba yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atuweke macho yetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, atufanye masikio yetu yamsikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, atufanye mdomo wetu tuhangaike na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atujalie mioyo yetu yasafishike. Mioyo yetu ana hasad, mioyo yetu ana chuki, mioyo yetu ana hikdi, mioyo yetu ana kuandamana, mioyo yetu ana kila aina ya machafu yako katika mioyo yetu. Mwenyezi Mungu yasafishe mioyo yetu inshallah taala, uweke katika ahsanul hal, uturejeshe kwako na utuoneshe njia aliyokujalia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tumpende kwa mioyo yetu, tufuate nyendo zake, tuwe salama katika hii maisha ya kidunia, tukutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa mioyo yetu yako salama na mioyo yetu imembeba Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sikuzungumza isipokuwa ni amri ya shekhe letu, ustadhi wetu, kipenzi chetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupatie baraka zake, Mwenyezi Mungu atupatie asrari zake, Mwenyezi Mungu atupatie elimu yake inshallah taala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na adabu na yeye, Mwenyezi Mungu atunufaishe vile alivyonufaika yeye inshallah taala, tuwe katika miongoni ambao kwamba Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati wa salatu al-qa'ima سلك الهدى والتقى سلك برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad bin Abdullah القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. Baada kusikiza maudhui muhimu kutoka kwa ndugu yetu Said Ali, tukirudi katika kipindi chetu cha tasawuf cha kusafishana nyoyo na kurudishana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Kwa munasaba wa siku ya leo, ikiwa tuko katika Lailatu Tasua, usiku wa Tasua. Leo ni usiku wa tarehe 9 Muharram, ikiwa kesho tutaraji kupambauka katika siku ya 9 ya Muharram, na inshallah tukikabiliwa siku ya Jumatano na siku kubwa, siku tukufu ya Ashura. Na Ashura ni siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimuathir sana ndani ya moyo wake wakati alipoona Mayahudi wakifunga siku kama hii, wakifurahikia. Akawauliza, mbona mwafunga? Wakamwambia, kwa sababu twakumbuka na twafurahi na twashukuru ile siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alomwokoa mtume wetu Musa na baba Musa alayhi salatu wassalam. Na katika riwaya, na ndio siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alomwokoa na baba Nuhu na gharika kubwa ambayo kwamba iliyoteremka kwa watu wake, akamwokoa yeye na watu wake katika jahazi. Mtume akasema, basi nahnu ahaku bi Musa, sisi Waislamu tuna haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Ni Mtume pale pale mujarrad wa kuambiwa pale pale akaunganisha swaumu. Mtume na yeye akafunga Ashura, akasema inshallah la in baqitu ila sanati alqabila, ikiwa Mungu atanipa uhai na uzima mpaka mwakani, la asumanna tasuaa wa Ashura. Wakati huo akiijua ilikuwa ishaingia tarehe 10, akasema lau ngelijua mapema basi ingelifunga 9 na 10, lakini kwa vile nishachelewa basi mwakani nitafunga 9 na 10. Akaulizwa kwa nini? Akasema tupate kukhalifiana na Mayahudi, yani furaha zetu zisiwe moja, kushukuru kwetu kusiwe namna moja, kwa sababu Muislamu watakana akhalifiane na wasiokuwa Waislamu katika furaha. Wao wanao furaha na sisi tuna furaha, lakini furaha zetu tuziangalie ni zipi na zao ni zipi. Ndio kitu ambacho kwamba anachokitaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali wanazuoni wasema wata mtu kufunga Ashura kwa kuwa ni sunna, hata wewe ile siku yako uliozaliwa ukasema mimi nataka kufunga, pia utapata thawabu. Ile siku yako wewe ukaonekana leo umefunga, ukaulizwa kwa nini? Ah bwana, hii ni siku yangu nilozaliwa na mimi nafunga nipate thawabu. Wanazuoni kwambia utapata thawabu. Kwa nini? Asema kwa sababu ni jambo amelianza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliulizwa kwa nini, lima sumta yawm al-ithnain, lima tasumu yawm al-ithnain, kwa nini wafunga siku ya Jumatatu? Akasema dhaka yawm alladhi wulidtu fihi, asema hiyo ndio siku ambayo kwamba mimi nimefanya nini, nimezaliwa. Wabuithtu fihi, na ndio siku mimi nimetumilizwa, nimepewa utume. Na lau angelikuwa na siku yake ya kufa pia Mtume ningekuwa yajua pia angelisema na hiyo ndio siku nilokufa pia, lakini kwa kuwa hajafa tu ilikuwa maana siku hiyo hiyo alozaliwa ndio siku hiyo hiyo alofanya nini, alokufa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hivyo ni siku kubwa sana, siku ya Ashura. Bali wanazuoni watuambia siku ya Ashura ni siku ambayo kwamba kila walii wa Mwenyezi Mungu ana faraji yake. Yaani kila yule kipenzi cha Mwenyezi Mungu siku ya Ashura kuna matatizo fulani huondoshewa. Kila yule kipenzi cha Mwenyezi Mungu hufarijika siku ya Ashura. Wewe angalia Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, namna alivyopata tabu kuwalingania watu, namna alivyoumia watu miaka 1000 kupungua 50, miaka 950 awalingania watu katika Uislamu, na hakuna waliokubali Uislamu isipokuwa watu 80. Watu wangapi? Watu 80. Miaka 950, fikiria, awalingania watu kwa siri, kwa jahiri, kwa maneno mazuri, kwa ukali, kwa upole, ametumia uslubu zote.
Lakini waliomwamini ni watu 80 tu. Mwenyezi Mungu akataka kumfariji. Ilipofika Rajabu tarehe 10, Mwenyezi Mungu akamwambia na Baba Nuhu atengeze. Ilipofika Rajabu tarehe 10, Mwenyezi Mungu akamwambia Baba Nuhu waingie ndani ya jahazi, baada ashalitengeza, waingie ndani ya jahazi yeye na wale waliomwamini. Rajabu tarehe 10 ndio kukateremka maji yasiyojulikanwa, maji yenyewe yatoka wapi? Mbinguni kumeteremka maji, bahari imefura, upande wa kulia kumetoka maji, upande wa kushoto kumetoka maji. Waambiwa maji yale ingekuwa ni majahazi yetu hayangeweza kwenda, lakini jahazi lile limepelekwa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jahazi lilotoka Rajabu tarehe 10 likakoma Muharram tarehe 10. Rajabu tarehe 10 jahazi limetoka likafika Muharram tarehe ngapi? Tarehe 10. Miezi 7 liko kwenye maji tu. Miezi mingapi? Siku 150 jahazi liko kwenye maji tu. Ilipofika Muharram ndio jahazi likaketi mahala likiitwa Aljudi. Aljudi ni katika jabali hilo ambalo liko sehemu karibu na za Iraki huko, ndio jahazi hilo limekwama hapo. Wakaketi hapo karibu mwezi mzima. Ilipofika siku ya Ashura ndio Mwenyezi Mungu akamwambia washuke sasa. Ndio siku ya kushuka kwenye nini? Siku ya kushuka kwenye jahazi. Ndio na Baba Nuhu akawaamrisha wafuasi wake wote wafunge siku ya Ashura. Akaambia lazima mfunge, mumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuokolewa na nini? Kwa kuokolewa na adhabu. Hii iliyoteremka ni adhabu kubwa, adhabu iliyoteremka ulimwengu mzima, Sheikh, kwa sababu ile dua aliyoomba Nabii Nuhu ni dua ya ulimwengu. Rabbi la tadhara lal ardi min alkafirina dayara, usiate katika ile ardhi kafiri yoyote mwenye kuzunguka aliyokuweko kwenye nyumba, wote waangamize. Basi adhabu iliteremka ulimwengu mzima, hata Mombasa ilifika hiyo mvua. Wala usiulize Mombasa pia ilifika, hata Mombasa pia ifanya nini? Hiyo mvua ilifika. Jahazi sijui kalipita huko, lakini mvua pia ilifanya nini? Iliteremka pia Mombasa. Manake ulimwengu mzima waliosalimika ni waliokuwa kwenye jahazi tu, na lile jahazi limesalimika kwa sababu ndani ya jahazi kulikuwa na nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alibeba nuru ya Mtume nani? Na Baba Nuhu katika mgongo wake. Na Baba Nuhu ndiye amebeba nuru ya nani? Ya Mtume katika mgongo wake. Na Baba Ibrahimu amesalimika na moto kwa sababu katika mgongo wake amebeba nuru ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hivyo ile nuru ya Mtume imesalimisha mambo mengi kwa kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu, ili Mtume apate kutufikia. Maana angelangamia wote, si Mtume angelifika vipi? Maana ilikuwa lazima jahazi lisalimike ili Mtume apate kufanya nini? Apate kutufikia sisi, atufundishe sisi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila walii wa Mwenyezi Mungu ana faraji yake katika siku ya Ashura. Mungu humfariji. Ndio tunaona hata Sidna Hussein Mungu alimfariji siku ya Ashura. Usiku wa Ashura ana dhiki halali, yuwaswali huku akimwomba Mwenyezi Mungu, akisoma ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum, ile ile dua aliyoiomba babu yake katika usiku wa Badri. Mtume katika usiku wa Badri hakulala, alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Mtume akamwomba Mwenyezi Mungu usiku wa Badri mpaka akapewa usingizi, akaoneshwa vita zitakavyokwenda, akaoneshwa ushindi, mpaka Mtume akawa anacheka ndani ya usingizi. Saidina Bakar akamwambia Rasulullah, mbona Mtume wacheka ndani ya usingizi? Mara kukanyesha mvua, Mtume ndo akashtuka na ile mvua, na mvua yenyewe iliteremka ni ya bishara njema. Mvua ile ilikuwa ni ya bishara ya kuwapatia maji maswahaba walikuwa wana kiu, walikuwa hawajaoga, wasikia ukorofi umewajaa katika mwili. Ule uwanda alikuwa umetiwa sihiri na Makureishi, Lakini ile mvua iliponyesha ikatoa sihiri zote, wakapata maji ya kuoga, wakatawadha, wakapata ule mtanga ulikuwa mzito, ukaingia maji, ule mtanga ukawa na thabati, ikawa sasa mtu akitembea hachoki wala hahemi tena. Yote ilikuwa ni bishara ile. Na Sayyidina Hussein yeye usiku wa Ashura alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, mpaka akachukuliwa na usingizi na yeye. Time zile zile alofanya Mtume katika usiku wa Badri ndio time alofanya yeye Sayyidina Hussein, mpaka usingizi ukamchukua. Baada ya kumchukua akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume akamwambia, ya Hussein, al-yawm taftur indana, al-yawm taftur indana, akamwambia leo wewe utafuturu na sisi, kwa sababu Ashura alikuwa Sayyidina Hussein yuwafunga na yuenda kwenye vita, yuwafunga na yuenda kwenye vita, tena yeye na ahli beiti zake, ahli beiti za Mtume. Alipokwenda kwenye vita, basi ile akhiru saa, ile saa ya mwisho ya jioni ya kumalizia Ashura, ndio alikatwa kichwa chake Sayyidina Hussein. Huyo akaenda zake peponi kufuturu na nani?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na Mtume. Somo yake amekwenda kumaliza na Mtume hapo. Kwa nini? Kwa ile bishara leo. Kule kuuliwa kwake ilikuwa ndio ushindi. Sayyidina Hussein kule kuuliwa kwake ilikuwa ndio ushindi, kwa sababu ameuliwa yeye mmoja, lakini kizazi chake kumetoka mamilioni. Leo kizazi cha Sayyidina Hussein kila mahala kiko. Wale waliomuua hawana kizazi. Wale waliomuua Sayyidina Hussein kizazi chao hakuna tena, lakini wao wamemaliza Sayyidina Hussein. Mungu amejalia ahlu baiti wamejaa kila mahali, kila mahali kuna masharifu, kila kabila. Usiulize hata kabila fulani liko, kila kabila kuna masharifu. Useme hata kabila lote kwenda wewe, masharifu wapo. Yaani Mwenyezi Mungu amejalia ndo katika karama za Sayyidina Hussein hizo, kwa sababu ni walii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mawali wote Mungu huwafariji siku ya Ashura, mwenye dhiki, mwenye matatizo, mwenye balaa, mwenye shida, akisubiri basi siku ya Ashura Mungu humwondoshea matatizo yake. Kwa hivyo mitume wote ukisoma wana tarehe katika siku ya Ashura. Soma katika hadithi ambayo kwamba alipokea Sayyidina Abu Huraira. Abu Huraira radhiallahu anhu asema, inna Allah azza wa jalla iftaradha ala bani Israila sawmu yawmi fi sanati yawm Ashura. Asema Mwenyezi Mungu aliwafaradhia Bani Israila kufunga siku moja katika mwaka, siku ya Ashura. Ilikuwa Bani Israila wote ilikuwa ni lazima, ni faradhi wafunge siku ya nini? Siku ya Ashura. Wakaambiwa, kisha Abu Huraira katika hadithi akieleza kwa kuwa Mtume akamwambia masahaba, fasumuhu, na nyinyi pia ifungeni. Lakini sisi imekuja ni amri, lakini amri yetu ni ya mubah, ukitaka utafunga, usipotaka ufungi. Lakini Bani Israili alikuwa ni lazima siku ya Ashura wafanye nini? Walikuwa wafunge. Mtume akasema fasumuhu, na nyinyi fungeni. Akasema fa innahu al-yawma alladhi taba Allahu fihi ala Adam, hiyo ndio siku Mwenyezi Mungu amemkubalia tauba nani? Nabii Adam. Wa huwa al-yawm alladhi rafa'a Allahu fihi Idrisa makanan aliya, ndio siku aliyomuinua Nabii Idrisi wingu ya nne huko. Wa huwa al-yawm alladhi najja fihi Ibrahim min an-nar, ndio siku Mwenyezi Mungu amemwokoa Nabii Ibrahim na moto. Wa huwa al-yawm alladhi ukhrija fihi Nuhan min as-safina, ndio siku Mwenyezi Mungu alimtoa Nabii Nuhu kwenye jahazi na watu wake. Wa fihi fadallahu Ismaila min adh-dhabhi, na ndio siku Mwenyezi Mungu amemfidii Nabii Ismaili kutokana na kuchinjwa. Wa huwa al-yawm alladhi akhraja Allahu Yusufa min as-sijni, na ndio siku Mwenyezi Mungu amemtoa Nabii Yusuf jela. Wa huwa al-yawm alladhi radda Allahu ala Yaquba basarahu, ndio siku Mwenyezi Mungu amemrudishia Nabii Yakubu nini? Macho yake. Wa huwa al-yawm alladhi kashafa Allahu fi an Ayyub al-bala, ndio siku Mwenyezi Mungu amemwondoshea Nabii Ayubu mitihani aliyopewa ya kuondokewa na wake, kuondokewa na watoto, kupata maradhi, ndio siku alipozwa maradhi yake. Wa huwa al-yawm alladhi akhraja Allahu fihi Yunus, Min batni alhut, ndio siku Mwenyezi Mungu amemtoa Nabii Yunus katika nini? Tumbo la samaki. Wa huwa al-yawm alladhi falaka Allahu fihi al-bahra li bani Israila, ndio siku Mwenyezi Mungu aliipasua bahari ya Bani Israila. Wa huwa al-yawm alladhi ghafara Allahu li Muhammadin ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, ndio siku Mwenyezi Mungu alimsamehe mtume madhambi yake yote yaliyopita na atakayo kuja. Asema wa fi hadha al-yawmi abara Musa al-bahra, ndio siku na Baba Musa alipita bahari, watu wakashangaa. Wa fi hadha al-yawm anzala Allahu ta'ala tauba ala qaumi Yunus, na ndio siku Mwenyezi Mungu alioteremsha tauba ya watu wa Nabii Yunus alayhi salatu wasalam. Na mangapi na mangapi yaliyopatikana ndani ya siku ya Ashura. Mwenyezi Mungu na sisi atufariji makero yetu. Mwenyezi Mungu atuondoshe dhiki. Mwenyezi Mungu atuondoshe balaa. Mwenyezi Mungu aipatie Kenya yetu amani. Mwenyezi Mungu awahifadhie wenye biashara biashara zao. Mwenyezi Mungu azihifadhi zizazi zetu. Mwenyezi Mungu awahifadhi wanafunzi. Mwenyezi Mungu awape ilmu nafi. Mwenyezi Mungu atubarikie duniani na kesho akhira, tuende na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab.
Allahumma salli ala sayyidina.